Unakutana na mtu ambaye ameokoka, usipange mabaya juu yake, yatakurudia mwenyewe. Maana shimo unaloshimba juu ya mtu aliyeokoka, hakika utatumbukia mwenyewe. Hautajua umetumbukiaje, kitu kitu umezama huko humo ndani. Nini kinatokea? Hawa jamaa wakiwa ndani ya moto, nadhani kwa kuwa walikuwa na plan B, mara nyingi hata inapotokea plan B ndio inaanzaga. Wakati wanatupa, nadhani walitupa wakiwa tayari wameshakufa. Wako kimya kwanza. Amen.
Amen.
Alafu nadhani wakaanza kufumbua macho kidogo kidogo. Si moto kwa mkali. Nafikiri miali ya moto hawakuipata hao. Wanaanza kufungua macho kidogo kidogo, anaona kwamba Meshaki kumbe yupo. Anaona, ha? Shadrach naye yupo. Shadrach, Abednego. Tuko kwenye moto. Kwa hiyo kumbuka walikuwa wameshafungwa nini? Wakati bado wamekaa hivyo, anaona mbona mikono inalegea? Wanamshangaa kama zimeungua. Sasa hebu tunyanyuke. Wanayuka, wanaanza kutembea ndani ya nini? Ah, we ningekuwa mimi Patrick ningepewa kwa nafasi. Watu wangenikoma. Niko ndani ya nini? Ni maisha yanakuwa ndio kidogo. Unaona sana. Yaani kwamba hebu kule duniani tulikuwa tunatembea, watu wa duniani nadhani wanatembea kipande kipande. Unaona sana. Lakini yamkini ningeimba na ningecheza vizuri. Wakati jamaa wanatembea ndani ya moto kwa ujasiri, Bwana ametenda. Kuna siku moja kusema kwamba wewe hujashuhudia Bwana akiwa amekutendea jambo. Bwana iwe sana. Kwanza imani huongezeka, afu ujasiri huongezeka. Huyu Shadrach, huyu Nebukadneza aliyeamurisha watupwe kwenye moto, yeye ndiye macho yake yalikuwa ya kwanza kufunguka kuwaona watu wanne ndani ya moto. Akawaita maliwali na watu wote kwamba jamani, sikilizeni, ili hawa waliopanga hii njama washuhudie kwamba Mungu, hawa watu ambao wanamwamini ni Mungu anayetenda. Mpendwa, wakati mwingine watu wanaweza kaandaa vita katikati yako. Usisikie adui anayeinua kinyume na maisha yako. Subiri Mungu akuandaa akushindie vita, ili hao waliopanga njama waweze kushuhudia ushindi wako. Sikiliza, kuna wakati mwingine unafika mahali pa kukata tamaa na kutoka. Kuna watu wamepanga mabaya juu ya maisha yako. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba wanao mamlaka ya kumaliza maisha yako. Ukiwa na imani, Mungu atakutoa kwa salama. Na wale waliopanga mabaya juu ya maisha yako watakuwa wa kwanza kushuhudia wema wa Mungu juu ya maisha yako. Nini kinachotokea? Shadrach, Meshaki anaitwa na Nebukadneza, jamani, watumishi wa Mungu, toka nje.